Furaha kusimama mbele yake
And declare his goodness,
na kutangaza wema wake,
and declare his love,
na kutangaza upendo wake,
and declare his compassion,
na kutangaza upendo wake,
mercy and grace.
Fadhili na neema.
He is full of mercy
Yeye amejawa na fadhili
and has given us grace,
na ametupa neema.
Grace to speak the word,
Ametupa neema ya kulinena neno,
grace to receive the sonship that comes by faith.
neema ya kupokea wana ambao unakuja kwa imani.
So feel loved this morning.
Kwa hivyo jisikie ukiwa umependwa asubuhi ya leo.
Feel loved by God,
Jisikie ukiwa umependwa na Mungu,
because for sure he loves you.
kwa sababu kwa kweli na kwa hakika anakupenda.
Today we continue to study about the futility of idol worship.
Siku ya leo tunaendelea kujifunza kuhusu uabudu wa sanamu.
Idol worship is futile. Futile means incapable of producing any useful result.
Kuabudu wa sanamu inamaanisha ni kitu ambacho hakina uwezo wa kuleta mazao yoyote ama matunda yoyote.
It is pointless.
Hakina mwelekeo.
Idol worship is futile because idols are lifeless.
Uabudu wa sanamu hauna uwezo ni kwa sababu hiyo miungu haina uhai.
They are powerless.
Hazina nguvu.
They are human creations
Ni viumbe ambavyo vimetengenezwa na wanadamu,
made of either wood,
ambavyo vimetengenezwa na mbao, ambazo zimechongwa kutoka kwa mawe ama zingine kutoka kwa vyuma, ambavyo haviwezi vikaona, ambavyo havina uwezo wa kusikia, ambavyo havina uwezo hata wa kujibu maombi.
made of stone, or metal, that cannot see, that cannot hear, that cannot answer prayers. Trusting in idols brings spiritual blindness
Kuaminia miungu inaleta upofu wa kiroho
and disappointments.
na pia kuvunjika moyo,
Disappointments because physical images or misplaced earthly pursuits hold no actual power.
kwa sababu hazina hivyo vitu ambavyo vimetengenezwa havina nguvu.
They hold no power to save or to help.
Havina nguvu ya kuokoa ama ya kusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
And the dangers of this misplaced devotion
Na hatari ya hii miungu
is false security.
ni kumaanisha havina
Yani ni ulinzi wa uongo, false security.
ni ulinzi wa uongo.
It is one of the dangers is spiritual emptiness.
Hatari moja ni ya kwamba kwa kiroho hauna chochote.
Hidden idols.
Miungu ambayo imefichwa.
Many times those who worship idols, they worship them in secret places.
Mara nyingi wale ambao wanaabudu hiyo miungu wanaiabudu katika mahali ambapo wamejificha.
You may sit down.
Unaweza ukaketi,
Because they have heard when you seek God, you go into his secret place.
kwa sababu wameshasikia ukimtafuta Mungu unaenda pahali pake pasiri.
That is why they try to imitate what spiritual things are done.
Ndio maana wanajaribu kuigiza vile jinsi mambo ya kiroho hufanyika.
Remember from where we are coming,
Kumbuka pahali ambapo tumetoka.
Psalm 115, the Bible says, but our God is in the heavens. He has done whatsoever he has pleased.
Zaburi 115, Zaburi 115 inasema Mungu wetu yuko mbinguni na amefanya yale ambayo yampendezao.
Their idols are silver and gold,
Miungu yao ni ya dhahabu na fedha,
the work of men's hands.
kazi ya mikono ya wanadamu.
One, they have mouths, but they speak not.
Kazi moja ni kwamba viko na vinywa lakini haviongei.
Two, they have eyes, but They see not.
Ya pili, viko na macho lakini havina uwezo wa kuona.
They have ears, but they hear not.
Viko na masikio lakini havina uwezo wa kusikia.
Noses have they, but they smell not.
Viko na mapua lakini havina uwezo wa kunusa.
They have hands, but they handle not.
Viko na mikono ambayo haiwezi shika, haiwezi beba chochote.
Feet have they, but they walk not.
Viko na miguu na haiwezi tembea.
Neither speak they through their throats.
Hata kuongea kutoka kwa koo zao.
Now the Bible sums it up by saying
Na Biblia inaiweka kwa kifupi ikisema
that those who make them are like unto them.
wale ambao huwa wanavichonga, wanavitengeneza wako kama hiyo miungu.
And so is everyone who trusts in them.
Na iko tu hivyo kwa wale ambao huwa wanaviaminia.
Now on the other side of the argument is that our God is in the heavens above.
Na katika upande mwingine ni kwamba Mungu wetu yuko mbinguni.
Our God is.
Mungu wetu.
Yani our God is, he exists.
Mungu wetu huwa yuko.
And he is a rewarder.
Na yeye huwa ana zawadi.
Because he is the living God.
Kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anaishi.
He can see.
Ana uwezo wa kuona.
He can speak.
Ana uwezo wa kuongea.
He can move from one place to another.
Ana uwezo wa kutembea.
In fact, God doesn't need to move. He is everywhere all the time.
Mungu hata hapaswi kutembea, yuko kila pahali kila wakati.
He only needs to appear.
Ni kutokea tu anapaswa kutokea.
And appear means to reveal himself.
Na kutokelezea inamaanisha ni kujidhihirisha.
God is everywhere always.
Mungu yuko kila pahali kila wakati.
But he is like hidden. You cannot see him.
Lakini yuko ni kama amefichwa, hauwezi ukamuona.
So anytime he wants to speak,
Kwa hivyo kila wakati anapotaka kuzungumza,
he shows himself up.
huwa anatokea.
He reveals himself.
Anajifunua.
That is why we talk about revelation.
Ndio maana huwa tunazungumzia ufunuo.
He manifests himself.
Huwa anajitokeza.
Hallelujah.
Anajionyesha.
He speaks.
Ananena.
He hears.
Anasikia.
From the beginning, we have known our God to be a God who has the ability to hear and answer.
Kutoka mwanzo tumesoma Mungu wetu kama Mungu ambaye yuko na uwezo wa kusikia na kujibu.
Genesis 1, the Bible says, in the beginning God created the heavens and the earth.
Mwanzo inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
And the earth was without form and void.
Na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
And darkness was upon the face of the earth.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
And the Spirit of God moved upon the face of the waters.
Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
The Spirit of God moved.
Roho wa Mungu akatulia.
Even though he doesn't have physical feet, he moves.
Ingawa hana miguu ya muonekano huwa anatembea.
Even though he doesn't have physical feet, he walks from one area to another, revealing his existence.
Ingawa hana miguu kama ya wanadamu huwa anatembea pahali hadi pengine akijidhihirisha.
And another fact we hear, and God said.
Na pengine tunasikia na Mungu akasema.
Saying is speaking.
Kusema ni kuzungumza.
So even though God doesn't have a physical mouth, he speaks.
Ingawa Mungu hana mdomo ambao tuko nao huwa ananena.
This our God speaks.
Huyu Mungu wetu huwa ananena.
This our God sees.
Huyu Mungu wetu huwa anaona.
Verse number 4, the Bible says, and God saw the light, that it was good. He saw.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
So God speaks.
Mungu huwa ananena.
God moves.
Mungu huwa anatembea.
God sees.
Mungu huwa anaona.
And God hears.
Na Mungu huwa anasikia.
Unlike the idols of men that they bow to worship.
Kinyume cha miungu ambayo watu huwa wanainamia.
It is not in futility to worship the living God. Yani sio bure.
It is not pointless to worship the true God.
Sio bure kumwabudu Mungu ambaye ni wa kweli.
It means when you serve the true God, He will listen to you.
Inamaanisha ukimwabudu Mungu ambaye ni wa kweli atakusikiza.
Isaiah 65 says, while we are still speaking, He hears.
Isaia 65 inasema tukiwa tunazungumza huwa anasikia.
Hallelujah.
Haleluya.
So this our God has understanding.
Kwa hivyo huyu Mungu wetu yuko na hekima.
Comparing God to idols is an underestimation.
Ukimlinganisha na miungu ya kigeni,
To compare God with idols is mockery.
kumlinganisha Mungu na miungu ya kigeni basi ni kumdharau.
Hallelujah.
Haleluya.
So those who worship idols do so in futility.
Kwa hivyo wale ambao wanaabudu miungu ya kigeni wanafanya hivyo bila uwezo.
Hallelujah.
Haleluya.
Psalm 34. I just want to highlight things to show you how different and diverse our God is from the lifeless gods.
Anataka kusoma mistari mingi atuonyesha ni jinsi gani Mungu wetu yuko tofauti na miungu ya kigeni.
Hata sio miungu ya, yani miungu ambayo haina uhai, imekufa. Lifeless means they are dead gods, dead idols.
Miungu ambayo imekufa, ambayo haina uhai.
They are dead on arrival.
Vimekufa tu.
Psalms 34:15, the Bible says, the eyes of the Lord are upon the righteous, and his ears are open unto their cry.
Zaburi 34 mstari wa 15. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake ukielekea kilio chao.
Our God has eyes, and he sees, he looks and sees the righteous.
Mungu wetu yuko na macho na huwa anatizama na anawaona watakatifu.
He listens and he hears unto their cry.
Huwa anasikiliza na anasikia kilio chao.
He does not just listen and hear alone.
Sio kusikiliza na kusikia peke yake,
He also answers them.
pia huwa anawajibu.
So it is not in vain to call unto the name of the Lord.
Kwa hivyo sio bure kuliitia jina la Mungu.
The Bible says, whosoever calls upon the Lord shall be saved.
Biblia inasema yeyote aliitiaye jina la Bwana ataokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
One time we read in the book of Genesis chapter 16, when Hagar was given to become wife of Abraham.
Siku moja tulisoma Mwanzo kifungu cha 16 wakati Hagar alipeana akawe mke wa Ibrahimu.
She conceived.
Alipata mimba.
And after conceiving, she started mocking Sarah, mistress.
Wakati alipata ujauzito akaanza kumdharau Sarai ambaye ni mke wa kwanza wa Ibrahimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Sarah was the boss.
Sarai alikuwa ndiye kiongozi.
She is the one who gave Hagar to Abraham.
Ndiye alimpeana Hagar kwa Ibrahimu.
But when God blessed her and she conceived,
Wakati Mungu alipombariki Hagar na akapata ujauzito,
she started looking Anna with eyes of Sarai with eyes of mockery.
akaanza kumtizama Sarai na macho ya madharau.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, chapter 16 of Genesis, verse 4, and he went into her, that is Hagar, and she conceived. And when she saw that she had conceived, her mistress was despised in her eyes. Sarah was despised in the eyes of Hagar.
Hagar alimdharau Sarai.
And because of that, Sarai became very angry.
Na kwa sababu ya hilo Sarai alikasirika
And she mistreated her.
na akamtesa.
And the little maid ran away.
Na huyo kijakazi akatoroka.
And while she was running away,
Na wakati alipokuwa anatoroka,
the angel of the Lord found her.
malaika wa Mungu akapatana naye.
The Bible says the angel of the Lord found her
Biblia inasema malaika wa Mungu akapatana naye
by the fountain of water in the wilderness.
kando ya kijito cha maji huko jangwani, na akasema,
And he said, you know, when you read that the angel of the Lord appeared to a man,
unajua wakati unaposoma ya kwamba malaika wa Mungu anamtokezea mwanadamu,
it means it is God appearing in the form of an angel.
inamaanisha ni Mungu ambaye anatokea kwa mfano wa malaika.
So you can say the Lord appeared to her.
Kwa hivyo unaweza sema na malaika na Mungu akamtokea
And he said unto her, return.
na akamwambia rudi.
See, God appeared.
Unaona Mungu alitokea.
God can find you wherever you are
Mungu anaweza akakupata pahali popote
while you are in distress,
wakati uko tu katika hali ya kufinyika,
while you have been cornered by issues of life.
wakati umewekwa katika umefinyiliwa na mambo ya maisha.
God watches unto his people.
Mungu anawatizama watu wake.
Why was God concerned with a maid?
Kwa nini Mungu alikuwa anamfuatilia huyo kijakazi?
This is the answer.
Hili ndilo jawabu.
She carried the seed of Abraham.
Alikuwa amebeba mbegu ya Ibrahimu.
And the seed of Abraham is a blessed seed.
Na mbegu ya Ibrahimu ni mbegu ambayo imebarikiwa.
She carried a descendant of Abraham.
Alikuwa amebeba kizazi cha Ibrahimu.
And God had promised Abraham to make him great
Na Mungu alikuwa amemwahidia Ibrahimu kumfanya akawe mkuu.
and to make his descendants many,
Na akafanya kizao chake kuongezeka.
powerful and great in the land.
Kizazi chake kikawa na nguvu katika huo mji.
So the eyes of the Lord were upon Hagar.
Kwa hivyo macho ya Mungu yalikuwa juu ya Hagar.
And that is why God spoke and said, you are with a child,
Ndio maana Mungu aliongea na Hagar na akamwambia, wewe uko na mtoto
and you shall bear a son, and shall call his name Ishmael.
na utamzaa mwana na utamuita Ishmael.
Hallelujah.
Haleluya.
And God said, I will bless him,
Na Mungu akasema ya kwamba nitambariki
and he will be great.
na atakuwa mkuu,
But again, he will be enemy to all men.
lakini tena atakuwa adui wa wanaume wote.
So God was speaking all these words to Hagar.
Kwa hivyo Mungu alikuwa ananena maneno haya yote kwa Hagar.
And after God was finished talking to Hagar,
Na wakati Mungu alipomaliza kuzungumza na Hagar,
she made a declaration that so high, I mean verse number 13, and she called the name of the Lord who spoke unto her, your God sees. For she said, have I also here looked after him who sees me?
akaliitia jina la Bwana aliyesema naye, wewe hu Mungu huonaye, kwani ulisema wewe ni Mungu huonaye.
You are the God who sees. Hallelujah.
Haleluya.
So worshiping God is not a pointless thing.
Kwa hivyo kumwabudu Mungu sio jambo ambalo halina faida ama lina mwisho.
Worshiping the true God is not a vain thing.
Kuabudu Mungu ambaye ni wa kweli sio bure.
I want us to go to our story in the book of Judges, chapter number 6. There
Tuende katika kitabu cha Waamuzi.
we read about Gideon when the angel of the Lord appeared to him during those days when the Midianites were oppressing the children of Israel. Judges chapter number 6. I want us to go slowly so that you can understand.
Waamuzi kifungu cha 6.
Sura ya sita, and the Bible says, and the children of Israel Did evil in the sight of the Lord, and the Lord delivered them into the hand of Midian 7 years. Now verse 2. And the hand of Midian prevailed against Israel, and because of the Midianites, the children of Israel made them the dens which are in the mountains and caves and strongholds. And so it was when Israel had sown that the Midianites came up, and the Amalekites and the children of the east, and even they came up against them, and they encamped against them and destroyed the increase of the earth, till you destroyed the increase of the earth, till you come unto Gaza, and left no sustenance for Israel, neither sheep, nor ox, nor horse. For they, the enemy, came up with their cattle and their tents.
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi wa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi, hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao.
Amen. Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The evil that the children of Israel did at that particular time
Yale maovu ambayo wana wa Israeli walitenda huo wakati
is to forsake the true God,
ni kumuacha Mungu ambaye ni wa kweli,
their own God, the God who is called by their name,
Mungu wao, Mungu ambaye anaitwa kutumia jina lake,
the God of Israel.
Mungu wa Israeli.
So God was very unhappy with that act.
Kwa hivyo Mungu hakufurahishwa na hicho kitendo.
Now they were worshiping a god by the name Baal.
Walikuwa wanamwabudu Mungu ambaye jina lake alikuwa ni Baali,
And they had raised an altar for Baal.
na walikuwa wameinua madhabahu ya Baali,
And they had raised an image for Baal worship.
na walikuwa wameinua mfano akiumbe mfano wa Baali.
Now, I want you to look into this story.
Nataka uitizame hii historia.
There is a God in heaven,
Kuna Mungu ambaye yuko mbinguni
and they have an image.
na wako na kinyago,
And they chose to worship an image as opposed to the living God.
na wakaamua kuabudu hiki kiumbe ambacho ni mfano kinyume na Mungu wa kweli,
And God stepped aside
na Mungu akawaondokea
and gave them into the hands of the Midianites.
na akawapeana mikononi ya Wamidiani.
Remember, we said that trusting in these idols brings spiritual blindness and disappointments.
Kumbuka tulisema ya kwamba kuamini miungu ya Baali kunaleta upofu wa kiroho na kukasirishwa.
Because those images do not have power to save or help. That is the truth of the matter.
Kwa sababu hiyo mifano ama hivyo vinyago havina nguvu ya kuokoa.
So if you choose to worship idols, you are choosing death.
Kwa hivyo kama wewe unachagua kuabudu hiyo miungu, basi unachagua kifo.
They were worshiping Baal.
Walikuwa wanaabudu Baali.
But Baal took them to the caves
Baali wakawachukua wakawapeleka kwa mapango,
because he was powerless.
kwa sababu hayakuwa na nguvu.
They dug caves to hide their produce.
Walichimba mapango hili wakaficha mazao yao.
They made strongholds.
Walijitengenezea miungu yao.
Strongholds, strongholds, ngome.
Ngome zenye nguvu
in the mountains to hide themselves together with their produce.
huko milimani, ili wakaweze kujificha pamoja na mazao yao.
For 7 good years, Baal could not help them.
Miaka 7 Baali hawangeweza kuwasaidia.
Baal could not save them
Baali hawangeweza kuwaokoa
until when they turned to the true God,
hadi wakati walimgeukia Mungu wa kweli,
the God who hears the cry of those who cry unto him.
Mungu ambaye huwa anasikia kilio cha wale ambao huwa wanamlilia.
Until then, they suffered.
Hadi huo wakati waliteseka.
The Bible says they were left with nothing
Biblia inasema waliachwa wakiwa hawana chochote cha kuwaweka.
to sustain them. They were left with no food.
Walibaki bila chakula.
Even though they planted, they harvested not.
Ingawa walipanda, hawakuvuna chochote.
Even though they had houses, they didn't inhabit them.
Ingawa walikuwa na majumba, hawakuweza kuziweka,
Because during harvest time,
kwa sababu wakati wa kuvuna Wamidiani, Waamaleki
the Midianites, the Amalekites, and the people from the east could come in their numbers, together with their camels, together with their cattle,
na hao watu kutoka mashariki wangekuja kwa wingi pamoja na ngamia zao, pamoja na ng'ombe zao,
to come and destroy the produce of the children of Israel, to come and destroy the livelihoods of the children of God.
ili wakaja na kuziharibu mazao ya wana wa Israeli, wakuja na kuharibu vitu vya wana wa Israeli.
It is sad when somebody is called by the name of the Lord
Ni uchungu sana wakati mtu anaitanishwa na jina la Mungu
and yet they are suffering because they have made the wrong choice.
na wanateseka kwa sababu wamefanya maamuzi mabaya.
They have made the wrong choice for a God.
Wamefanya maamuzi mabaya ya miungu.
I told you, choice is a personal responsibility.
Nilikwambia ya kwamba uamuzi ni jambo ambalo ni la mtu mwenyewe.
I will always stand before you and teach you.
Atasimama mbele yetu kila wakati na atufundishe.
I will always stand before you and enlighten your mind.
Kila wakati atasimama mbele yetu na kuweka akili zetu wazi.
I will oftentimes stand before you and preach to you encouragement.
Kila wakati atasimama mbele yetu na atufundishe na kututia nguvu.
I will guide you to the right direction.
Atatuongoza katika njia ambazo ni za haki.
But trust you me, after you leave this place,
Naamini ukitoka pahali hapa
you will do according to whatever you will decide to do.
utatenda kulingana na kile ambacho wewe mwenyewe utaamua kutenda.
If you choose to listen to the words that I teach you,
Ukiamua kusikiza yale maneno ambayo ametufundisha
I guarantee you 100% your life will change.
na kuhakikishia 100% maisha yako yatabadilika.
And the same way your life will change if you choose to follow the truth.
Na vile tu maisha yako yatabadilika ukiamua kufuata ukweli.
Your life will change negatively if you choose not to follow the truth.
Maisha yako yatabadilika tu kinyume kama hautafuata ukweli.
So whatever you do with this message,
Kwa hivyo kile ambacho utafanya na huu ujumbe ni juu yako.
it is upon you. It is upon you to decide.
Ni juu yako uamue.
I will advise you.
Atakushauri.
I will counsel you.
Atakushauri.
But it is in your power to decide.
Lakini iko katika nguvu zako kuamua.
Hallelujah.
Haleluya.
So the children of Israel made the wrong choice
Kwa hivyo wana wa Israeli walifanya maamuzi ambayo ni mabaya
and they suffered consequences, because choices have consequences.
na waliteseka kwa sababu maamuzi yako na matokeo.
The consequences that you suffer today
Yale mateso ambayo unateseka siku ya leo
are probably because of the choices You make in life.
Kuna uwezekano yawe ni maamuzi ambayo ulifanya kwa maisha.
Not because I am your pastor.
Sio kwa sababu yeye ni mchungaji wetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You may be called by my name.
Unaweza itanishwa na jina lake.
But if you make wrong decisions,
lakini ukifanya maamuzi mabaya,
you will suffer the consequences.
Utakapitia.
That is the truth of the matter, church.
Huo ndio ukweli.
I will tell you not to miss or skip services.
Atakwambia usikose kuingia katika ibada.
Because I know every time God gathers us, yani kila wakati ambapo Mungu anatukusanyisha, He must say something.
Lazima aseme kitu.
Because our God has a mouth.
Kwa sababu Mungu wetu yuko na kinywa.
Our God speaks.
Mungu wetu huwa ananena.
Right now he is speaking through me.
Wakati huu anazungumza kupitia kwake.
The words that I am speaking are not my words.
Yale maneno ambayo anazungumza sio maneno yake.
The message that I am delivering is not my message.
Ujumbe ambao anaachilia sio ujumbe wake.
But it is a message from your God.
Ni ujumbe kutoka kwa Mungu wetu.
Make a decision to receive it or to reject it.
Amua kuipokea ama kuikataa.
And you will live according to the choices that you make.
Na utaishi kulingana na uamuzi ambao utaufanya.
Even though the children of Israel
Ingawa wana wa Israeli
were bowing to Baal every day,
walikuwa wanainamia Baali kila siku,
they used to wake up very early in the morning.
Walikuwa wanarauka asubuhi na mapema.
I will show you that they used to wake up early in the morning.
Atatuonyesha pahali walikuwa wanarauka asubuhi na mapema.
When they cried unto the Lord,
Wakati walipomlilia Mungu,
God sent a prophet.
Mungu alituma nabii.
That is verse number 7. It came to pass when the children of Israel cried unto the Lord, Judges 6:7, because of the Midianites, that the Lord sent a prophet unto the children of Israel, who said unto them, Thus says the Lord God of Israel.
Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii haende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli hasema hivi.
They cried unto the Lord, and the Lord heard their cry,
Walimlilia Mungu, na Mungu akasikia kilio chao,
and he responded by sending a prophet.
Na akajibu kwa kutuma nabii.
And the prophet was carrying the message of God.
Na nabii alikuwa amebeba ujumbe wa Mungu.
It was a message of deliverance.
Ulikuwa ni ujumbe wa ukombozi.
It was a message of hope.
Ulikuwa ni ujumbe wa kuwapa tumaini.
It was a message of change.
Ulikuwa ni ujumbe wa kuwabadilisha.
It was a message of turning things around.
Ulikuwa ni ujumbe ambao ni wa kubadilisha mambo.
And after the prophet spoke these words,
Na baada ya nabii kunena haya maneno,
an angel of the Lord appeared to Gideon
nabii wa Mungu akamtokea Gideoni
and spoke words of encouragement to him,
na akanena maneno ya kumtia nguvu,
affirming that God is with them.
akithibitisha ya kwamba Mungu yuko pamoja na wao.
And God was watching while they were languishing in torment,
Na Mungu alikuwa anawatizama wakati walikuwa wanateseka tu huko,
while they were being oppressed, while they were being wasted.
wakati walikuwa wanafinyiliwa, wakati walikuwa wanateswa tu, Mungu alikuwa anatizama.
God was watching for 7 years.
Miaka 7.
He wanted to see
Alikuwa anataka kuona
how these futile gods can do to a man.
ni aje hii miungu ingemfanyia mwanadamu.
But for 7 years, Baal could do nothing.
Lakini kwa miaka 7 Baali hawangefanya chochote.
God spoke unto Gideon and told him,
Mungu akanena na Gideoni akamwambia,
take a bull and go down and destroy the altar of Baal. Don't read, just listen to what I'm saying. God instructed Gideon
Mungu akamtuma akamwagiza Gideoni
to go and destroy the altar of Baal
aende akaharibu madhabahu ya Baali
and destroy the evil pole.
na akaharibu hiyo miungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And to raise an altar for the true God.
Na akainua madhabahu ambayo ni ya Mungu wa kweli.
And on the altar to offer an offering.
Na kwa hayo madhabahu akatoe sadaka.
And Baal did so.
Na Gideoni akafanya hivyo.
And Gideon did so.
Na Gideoni akafanya hivyo.
Because he was afraid of the men of the city.
Kwa sababu alikuwa anahofia hao wanaume wa huo mji.
Because he feared his father's household.
Kwa sababu alikuwa anaogopa watu wa baba zao.
He took some men, 10 men, and he went with them by night.
Akachukua wanaume 10 na akaenda na wao usiku.
They pulled down the altar of Baal.
Wakaangusha madhabahu ya Baali.
They cast down the image of Baal.
Wakaangusha mifano ya Baali.
And on the rock they set up an altar of God.
Na hapo kwa hilo jiwe wakatengeneza madhabahu ya Mungu.
And on it they offered a burnt offering.
Na juu yake wakatengeneza sadaka ya kuteketezwa.
And they went back and slept like they had done nothing.
Na wakarudi na wakalala kama watu ambao hawajafanya chochote.
So when the men of the city arose early in the morning, that is verse number 28. When the men of the city arose early in the morning, behold, the altar of Baal was cast down, and the grove was cut down that was by it, and the second bullock was offered upon the altar that was built on it. They said one to another, meaning that these men used to wake up very early in the morning,
Kumaanisha hawa watu walikuwa wanarauka asubuhi na mapema.
and before doing anything else,
Na kabla hawajafanya chochote
they could go before the image of Baal
wangeenda mbele ya Baali,
to command their morning.
waende wakaamrisha asubuhi yao.
The Bible says children of darkness
Biblia inasema henyi wana wa giza
are wiser than the children of light.
wako na hekima kushinda wana wa mwangaza.
These are men worshiping idols,
Hawa ni wanadamu ambao wanaabudu miungu.
rising up early in the morning
Wanarauka asubuhi na mapema
when the church is asleep,
wakati kanisa limelala,
when the church is snoring.
wakati kanisa linagoroma.
Idol worshippers wake up early in the morning.
Waabudu wa sanamu huwa wanarauka asubuhi na mapema.
They wake up to command their morning.
Wanaamka hili wakaamurishe asubuhi yao.
They wake up to command their day.
Wanaamka wakaamurishe siku yao.
They wake up to set the pace of the day.
Wanaamka hili wakatengeneza mipango ya siku yao.
Even though they are worshiping lifeless idols,
Ingawa wanaabudu viumbe ambavyo havina uhai, bado huwa wanarauka.
they still wake up. So on that particular morning,
Kwa hivyo katika hiyo asubuhi
they woke up very early,
walirauka asubuhi na mapema,
as it was their norm.
kama ilikuwa tu vile ilikuwa ni kawaida yao.
But to their surprise, the altar of Baal was cast down,
Lakini kwa mshangao, madhabahu ya Baali yalikuwa chini
and the image was cut down,
na hicho kinyago kilikuwa kimeangushwa,
and on it
na juu yake
a second bull,
kulikuwa na ng'ombe.
hallelujah, was offered upon the altar that was built.
Haleluya. Ilikuwa imetolewa katika madhabahu ambayo yalikuwa yamejengwa.
Listen to what they said.
Sikiliza vile ambavyo walisema.
David, work on that sound. It's not coming out clear. They said one to another, or maybe you lower the volume of this one. Hallelujah. Verse 29, the Bible says, they said one to another, who has done this thing? And when they inquired and asked, they said, Gideon, the son of Joash, has done this thing. Hallelujah.
Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari za kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili.
Look at it this way. A God is destroyed when you are asleep.
Miungu imeharibiwa wakati mlikuwa mmelala.
A dead God
Miungu ambayo imekufa
cannot defend itself.
How will it defend those who serve it?
Aje itapigania wale ambao huwa wanaiabudu?
Hallelujah.
Haleluya.
While men slept.
Wakati wanadamu walikuwa wamelala.
Ongeza, ongeza volume. While men slept.
Wakati wanadamu walikuwa wamelala,
Hallelujah. One man
mwanaume mmoja
carrying the word of God,
akiwa amelibeba neno la Mungu,
accompanied by 10 men,
akiwa na wanaume 10,
did the worst.
Waliharibu.
They destroyed the hope of the men of the city.
Waliharibu tumaini la wanadamu wa huo mji.
So by the time they wake up in the morning, they had no God.
Kwa hivyo wakati walikuwa wanaamka asubuhi hawakuwa na Mungu.
Imagine a God who is supposed to protect you when you are asleep. You wake up in the morning and you find it is not there.
Mungu ambaye anapaswa kulinda wakati umelala, unaamka na unapata hayuko.
It is pointless to worship such a God.
Ni makosa kuabudu Mungu wa aina hiyo.
A God who sleeps more than you.
Mungu ambaye analala zaidi yako.
Our own does not sleep.
Mungu wetu huwa halali.
Our own does not slumber.
Mungu wetu huwa hasinzii.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
Our God watches over us,
Mungu wetu huwa anatutizama.
even when watchmen are still watching or asleep.
Hata wakati walinzi wanatizama ama wamelala.
Go read Psalm 121, Psalm 125, Psalm 127. They are talking about this God. Hallelujah. Psalm 127 says, unless God watches over a city,
Zaburi 127 inasema kama sio Mungu kuulinda mji,
the watchmen watch it in vain.
basi walinzi wanafanya kazi ya bure.
They sleep in vain. Yani the watching of the watchmen is a waste of sleep.
Huo tu huko kulindwa na walinzi ni kuharibu tu usingizi wao.
So don't sleep soundly because you have a watchman.
Kwa hivyo usilale kabisa kwa sababu huko na mlinzi.
It is useless to trust upon a man just like you.
Ni ujinga tu kumwaminia mwanadamu kama wewe.
That man sleeps just like you.
Huyo mwanadamu huwa analala tu kama wewe.
He has feelings just like you.
Yuko na hisia kama wewe.
He feels tired just like you do.
Huwa anachoka tu kama wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So who are you to trust upon man?
Basi wewe ni nani ukamwamini mwanadamu?
Hallelujah.
Haleluya.
He who watches over us,
Yule ambaye huwa anatulinda huwa halali,
he never sleeps. He never slumbers.
huwa hasinzii.
Baal, besides sleeping, he is dead. He cannot sleep.
Baali kando na kulala, yeye amekufa, hawezi akalala.
A dead thing doesn't sleep.
Kitu ambacho kimekufa hakiwezi kikalala.
And this is what they were depending on for 7 years.
Na hiki ndicho ambacho walikuwa wamekitegemea miaka 7.
It brought sorrow.
Kilileta tu huzuni.
It brought a lot of losses.
Kilileta tu kuharibiwa.
But when they decided to turn to the true God,
Na wakati walipoamua kumgeukia Mungu wa kweli,
God heard and listened to them.
Mungu aliwasikia
And God responded to them.
na Mungu akawajibu
And he sent an angel and a prophet and a man to act.
na akamtuma malaika na nabii na mtu ili akatende.
Now listen to this story. Verse number 30. Then the men of the city said unto Joash, bring out your son that he may die, because he has cast down the altar of Baal, and because he has cut down the grove that was by it.
Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao hafe kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo.
Now these are men speaking on behalf of the thing they worship.
Hawa ni wanadamu wanaongea juu ya kile kitu ambacho wamekuwa wakikiabudu.
On the contrary, the God you worship should be superior than you.
Mungu ambaye unamwabudu anapaswa kuwa na nguvu kukuliko.
God should speak on your behalf.
Mungu anapaswa akanene kwa niaba yako.
If you are worshiping a God that can't speak on your behalf, then you are dead.
Kama unamwabudu Mungu ambaye haezi akanena kwa niaba yako, basi wewe umekufa.
If you are worshiping something that cannot fight for itself, then you are dead meat.
Kama wewe unaabudu kitu ambacho hakiwezi kikajitetea, basi wewe umekufa tu.
Because if it cannot fight for itself, how will it fight for you?
Kwa sababu kama hakiwezi kikajitetea, ni aje kitakutetea wewe?
So they went to the father of Gideon and told him, your son must die.
Kwa hivyo wakaenda kwa baba ya Gideoni na wakamwambia, mwanao lazima afe.
Must die because he has done the abominable, in quotes.
Kwa sababu anapaswa afe kwa sababu ametenda yaliyo maovu.
Verse number 31, the Bible says, and Joash said unto all who stood against him, will you plead for Baal?
Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishinda naye, je, mtatetea Baali?
Will you save him?
Utaokoa Baali?
He who will plead for him, he made a declaration. He who will plead for a dead God,
Yeye atakayetetea na auawe,
let him be put to death.
wacha pia naye akauawe.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a deep meaning in that statement.
Kuna maana ambayo imefichwa katika hayo maneno.
Meaning that anyone who pleads for a dead God should be put to death means that they deserve to die.
Yule ambaye anayetetea miungu ambayo imekufa anapaswa hauawe. Inamaanisha basi wanastahili kufa.
They are just like them.
Wako tu kama wao.
They are just like them.
Wako tu kama wao.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Why? Because the Bible says those who trust upon idols are like them.
Kwa nini? Kwa maana Biblia inasema wale ambao huwa wanaiaminia hiyo miungu wako kama hiyo miungu.
So why should you continue living when you are dead?
Sasa ni kwa nini uendelee kuishi kama umekufa?
Gideon's father wanted to tell this man, you are all useless.
Baba ya Gideoni alitaka kuwaambia hawa wanaume ya kwamba wao ni bure.
You are as useless as Baal.
Nyinyi tu ni bure kama hiyo miungu ya Baali.
Baal, who cannot plead for himself, cannot plead for you.
Baali ambaye haezi akajitetea, basi nanyi haezi akawatetea.
So if that is the thing that you are putting your trust and hope in, then you don't deserve to live.
Kwa hivyo kama hicho ndicho kitu ambacho unaweka tumaini lako kwake, basi hupaswi kuishi.
Worshipping an idol means that your living is not worth.
Kuabudu miungu ya kigeni inamaanisha maisha ya kuishi kwako hakuna maana.
That is the revelation I'm getting.
Huo ndio ufunuo.
Worshipping an idol is a waste of a life.
Kuabudu wa miungu ya kigeni ni kuharibu tu maisha.
Because how would you receive life from God, then God to bow to a dead thing?
Ni aje utapokea maisha kutoka kwa Mungu na uende ukaabudu kiumbe ambacho kimekufa?
What a waste of a life.
Ni haje kuharibu maisha,
What a waste of an opportunity to live.
kuharibu nafasi ya kuishi.
Hallelujah.
Haleluya.
So Joash said, let whoever pleads for him be put to death while it is yet morning. If he be a god, let him plead for himself, because one has cast down his altar.
Yeye hatakaye mtetea na uawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Destruction of idol worship requires one man.
Kuharibu uabudu wa sanamu kunahitaji tu mtu mmoja.
God did not appear and send the entire house of Joash.
Mungu hakutokea na akatuma nyumba ya Yoashi.
He didn't send the entire prophets.
Hakutuma manabii wote.
He called a man who believed in him, and he sent him and went with him.
Aliita tu mtu yule ambaye halimwamini na akamtuma na akaenenda naye,
And Gideon accomplished the mission.
na Gideoni akamaliza hiyo kazi.
I told you the purpose of a mission is to accomplish it.
Nilikwambia
Yani kusudi ya kazi
sababu ya kazi, kusudi ya kazi ni kuikamilisha.
ni kuikamilisha. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
That is why the Bible says Jesus is faithful and just
Ndio maana Biblia inasema Mungu ni mwaminifu na wa haki
to accomplish the good work that he began in us.
wa kuikamilisha ile kazi nzuri ambayo alianzisha ndani yetu.
It is pointless to begin something and fail to complete it.
Haina maana kuanzisha jambo na ukose kulikamilisha.
It is pointless to set a foundation of a house and then fail to build a house on it.
Haina maana kuanzisha msingi wa nyumba na ukose kujenga.
This means that every incomplete project must be completed in the name of Jesus Christ.
Hii inamaanisha kila jambo ambalo umeanzisha na hujakamilisha litakamilika kwa jina la Yesu.
Every project that you desire to put up must be completed in the name of Jesus Christ.
Kila mipango ambayo unataka kuikamilisha itakamilika kwa jina la Yesu.
Now, everything else that Gideon did is a long story.
Kile chochote ambacho Gideoni alifanya ni historia ndefu.
Hallelujah.
Haleluya.
The essence of this message
Sababu ya huu ujumbe
is that we should understand
ni ya kwamba tunapaswa tukaelewe
that our God is the true God.
ya kwamba Mungu wetu ndiye Mungu wa kweli,
And worshiping God is not pointless.
na kumwabudu Mungu asio bure,
And worshiping God is not rewardless.
na kumwabudu Mungu asi ati hakuna malipo.
God rewards everyone, everyone who seeks them diligently, believing that He is,
Mungu huwa hanamzawadi kila mmoja, kila mmoja anayemtafuta anamtafuta akimwamini ya kwamba ndiye yeye,
believing that He exists.
akiamini ya kwamba huwa yuko.
Your life must have a difference.
Maisha yako lazima yawe na utofauti.
If you continue worshiping God,
Ukiendelea kumwabudu Mungu
you will experience change.
utaona tu mabadiliko.
Sometimes it may be gradual.
Wakati mwingine inaweza kuwa tu ni kwa upole,
Sometimes God accelerates.
wakati mwingine yanafanyika tu kwa haraka.
And it is my prayer in the month of August that you will receive acceleration.
Na ni maombi yake katika mwezi wa Agosti ya kwamba utapokea kuongezeka kwa haraka.
I speak acceleration upon your life.
Nanena kuongezeka kwa maisha yako
I speak acceleration upon your projects.
kupitia kwa kazi yako.
I speak up acceleration upon your business.
Nanena kuongezeka kwa biashara yako,
I speak acceleration upon your career.
kuongezeka kwa kazi yako.
I speak acceleration, acceleration in your ministry.
Nanena kuongezeka katika huduma yetu, katika jina la Yesu, jina ambalo liko juu ya majina yote.
In the name of Jesus, the name that is above all names. May you receive acceleration.
Pokea kuongezeka.
Gideon received acceleration.
Gideoni alipokea,
He started acting in speed or with speed.
akaanza kufanya mambo katika mwendo wa kasi.
He was given a new name.
Alipatiwa jina mpya,
He was named Jerubbaal because he destroyed the altar of Baal.
akaitwa Jerubbaal kwa sababu aliharibu madhabahu ya Baali.
He caused something to happen, and his name was changed.
Alifanya jambo likatendeka na jina lake likabadilika, akawa hakimu.
He became a judge. Even though he was weak, even though his father's house was not a great one,
Ingawa alikuwa mnyonge, ingawa nyumba ya baba yake haikuwa nyumba kubwa, lakini Mungu akamtumia.
but God used him. God used him.
Mungu akamtumia.
Gideon must have heard a character of God.
Gideoni lazima alikuwa na tabia za Mungu.
Gideon must have Be known as one who believes and listens to God.
Gideoni lazima alijulikana kama yule ambaye anaamini na anamsikiza Mungu.
That is why when the men of the city found that their idol and altar was down,
Ndio maana hao watu wa huo mji walipata madhabahu yao yameharibiwa.
they didn't make a long inquiry.
Hawakuwa na kuuliza kwingi.
It was a brief inquiry.
Ilikuwa tu ni kwa kifupi.
Why am I saying that?
Kwa nini anasema hivyo?
Because on the night that Gideon destroyed the altar of Baal,
Kwa sababu katika huo usiku ambao Gideoni aliharibu madhabahu ya Baali,
the following morning, the men of the city woke up and found it was destroyed.
hiyo asubuhi iliyofuata walirauka na wakapata imeharibiwa.
After inquiring the same morning, they were told it is Gideon.
Kuuliza tu hiyo asubuhi, waliambiwa ni Gideoni.
They went to his father's house the same morning,
Wakaenda kwa baba yake hiyo asubuhi tu,
claiming to be given him to kill him.
wakitaka wakapewe Gideoni hili wakamuue.
The father of Gideon rebuked them the same morning.
Baba ya Gideoni akawakemea tu hiyo asubuhi.
I am saying that because my Bible tells me so.
Nasema hivyo kwa sababu Biblia yangu inasema hivyo.
He made a declaration that anyone who pleads for Baal,
Alitangaza ya kwamba yeyote anayeitetea Baali
let him be put to death while it is yet morning.
wacha akauawe tu ikiwa tu bado ni asubuhi.
It didn't take long.
Haikuchukua muda.
The only thing that Gideon feared
Kile tu kitu ambacho Gideoni aliogopa
is confrontation while executing the order of God.
ni kukemewa wakati alikuwa anaifanya kazi ya Mungu.
He was not afraid of the results because God had confirmed to him
Hakuwa anaogopa matokeo, kwa sababu Mungu alikuwa amethibitisha ya kwamba yuko pamoja naye na atampigania.
that he is with him and that he will fight for him. Whatever God sends you to do, do it confidently.
Kile ambacho Mungu anakutuma ukafanye, enda ukakifanye kwa ujasiri.
Do it with all your might.
Kifanye na akili yako yote.
Don't fear anything.
Usiogope chochote.
Just look forward.
Angatizama tu mbele.
Focus unto God, the God who sent you, because he is able to protect you.
Mtizame Mungu. Mungu ambaye amekutuma, kwa sababu yuko na uwezo wa kukulinda, yuko na uwezo wa kukupigania, yuko na uwezo wa kukutetea.
He is able to fight for you. He is able to defend you. He is not like a dead, a lifeless idol.
Hayuko tu kama miungu ambayo haina uhai.
Our God is not like Baal.
Mungu wetu hayuko kama Baali.
Our God is not like Dagon.
Mungu wetu hayuko kama Dagoni.
Next, we are going to study about this Dagon.
Tutajifunza wakati mwingine kuhusu Dagoni.
And may God bless you.
Na Bwana awabariki.
And know that it is not in vain.
Na ujue tu sio bure.
I finished by saying it is not in vain to serve the living God.
Namalizia kwa kusema ya kwamba sio bure kumtumikia Mungu ambaye anaishi, bali ni bure
But it is in vain to worship a dead idol.
kutumikia miungu ambayo imekufa.
It is in vain to worship a dead thing.
Ni bure kuabudu kiumbe ambacho kimekufa.
It is in vain to serve a God that does not listen to you.
Ni bure kutumikia miungu ambayo haikusikizi.
A God who bears no power, no power to save you, no power to help you.
Mungu ambaye hana nguvu, ambaye hana nguvu ya kukuokoa, hana nguvu ya kukusaidia.
That is the punchline.
Huo ndio mwisho.
Carry the message and may your life become different.
Beba ujumbe na maisha yako yakawe tofauti.
May your life be like your God.
Maisha yako yakawe kama Mungu wako,
May your life be like that of your God.
na maisha yako yakawe kama ya huyo Mungu wako, kwa sababu huwa anaishi.
Because he lives, you can face tomorrow.
Unaweza ona kesho, kwa sababu huwa anaishi.
Because he lives, your life is worth the living.
Maisha yako na kuishi, kwa sababu anaishi.
Because he lives. Hallelujah.
Haleluya.
May you live even without me saying it.
Nawe ukaishi hata bila yeye kutangaza,
By choosing to serve the living God.
kwa kuchagua kumtumikia Mungu ambaye anaishi.
Choosing to serve the living God is choosing life, and you deserve to live.
Kuchagua kumtumikia Mungu anayeishi ni kuchagua maisha, na unastahili kuishi.
But choosing to worship an idol is choosing to die, because you are choosing to worship a dead thing.
Lakini kuamua kutumikia Baali ni kuchagua kifo, kwa sababu Kutumikia kimiungu ambayo imekufa.
A dead God can only kill.
Miungu ambayo imekufa ni kuua tu inaweza ikaua.
But the living God can only give life.
Bali Mungu anayeishi anaweza tu peana maisha.
He sent his son when we were to perish, so that we can receive him.
Alituma mwana wake wakati tulikuwa tukaangamie, ndio tukaweze kumpokea,
Receive him and live.
tukampokea na tukaishi.
That was the purpose of sending of the Son of God,
Hiyo ndio iliyokuwa sababu ya kumtuma mwana wa Mungu, ndio tukaweze kuishi, nawe ukaishi, nawe ukaishi sasa na maisha ambayo yajayo.
that we may live. May you live. May you live now and in the life to come. May you live in this earth and the next earth which is coming.
Ishi katika ulimwengu na huo ulimwengu mwingine ambao unakuja.
May you live a long life, a long and blessed life, a long and an accomplished life,
Ishi maisha marefu, maisha marefu na yenye baraka, maisha ambayo yamekamilika,
because that is the portion of those who trust upon the living God.
kwa sababu hiyo ndiyo sehemu ya wale ambao wanamwamini Mungu anayeishi.
In Jesus' name, amen.
Kwa jina la Yesu, Amen.